Bwana, mchezo wa Bongo Flava na Bandari umemalizika, mmeshinda goli moja.
Yeah.
Kwanza mnazungumziaje huu mchezo?
Mchezo ulikuwa poa, yani mchezo ulikuwa poa, nafikiri inakuwa ni nzuri. Unajua watu wanaonaga tu labda pengine ni mnacheza tu mechi, lakini hizi mechi zinasaidia kwenye kutengeneza mahusiano. Kwa mfano leo hii ukitaka kukutana na mkurugenzi wa Bandari direct inaweza kuwa ni process ndefu sana, lakini mnaweza mkakutana naye hapa mkabadilishana mawasiliano, ukafanya robbing ya baadhi ya vitu na mambo mengine yakawa ya maana. Kwa mchezo ulikuwa mzuri ndani ya kiwanja, lakini pia hata umekuwa mzuri nje ya uwanja kwa maana ya eneo la mahusiano. Yeah.
Ukiangalia kikosi cha Bongo Flava ni kile kile.
Yeah.
Shida nini kwamba wasanii wengine hawajitoi au taarifa mwapi?
Timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwa hiyo kwa sababu kikosi kilichopo huwa kinapata matokeo, hakuna haja ya kuongeza au kupunguza watu. Wakiwepo wanacheza na wasipokuwepo wengine wanatumika, kwa sababu unajua kinachohitajika uwe msanii. Yaani ukiwa msanii na unaweza mpira unapata nafasi. Kwa hiyo kama watu wanaokuja ndo ambao unawaona, maana yake hatuwezi kulazimisha watu wengine wawepo. Unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu wanaopatikana ndo wao ambao unawaona na bahati nzuri wanapata matokeo. Kwa hiyo hakuna haja ya kujistress kwamba labda fulani angekuwepo, fulani angekuwepo, fulani angekuwepo, kwa sababu unajua kazi yetu kubwa ni mziki. Mpira ni kitu cha ziada. Kwa hiyo unaweza kusema siku ambayo sisi tunacheza mechi, mwingine kama mfano Alikiba yuko Marekani, utamwambia arudi aje kucheza mechi ya kirafiki, sio kweli. Kwa hiyo wengine wako kwenye majukumu mengine, wanaopatikana wanacheza. Hata sisi tuliopatikana leo kuna baadhi ya michezo unaweza usituone pia. Yeah.
Ukiangalia wewe ni mtu ambaye unapenda mpira, unacheza mpira.
Yeah.
Nataka nijue kwenye hizi timu mbili, Simba na Yanga, kwa wale mashabiki zako wanatamani kujua wewe ni timu gani?
Mimi kwa ushabiki ni shabiki wa Yanga, lakini kiuhalisia mimi naupenda zaidi mpira. Yaani kwa hiyo ninaweza kama kuna kitu naona Simba anafanya ambacho ni kizuri, naweza nikaunga mkono, tukiondoa ushabiki sasa kwa ajili ya afya ya mpira wenyewe. Pia Yanga wakiwa wanafanya kitu kizuri wakati mwingine hata kama kinakuwa akinigusi kama shabiki, kinaweza kanigusa kama mtu ambaye ninapenda mpira. Lakini pia mbali na hivyo mimi naisupport pia Ruvu Shooting kwa sababu Ruvu Shooting ni timu ya nyumbani kabisa. Kwa hiyo kwa sababu unajua Simba na Yanga ndo kama zimekuwa, usipokuwa Simba utakuwa Yanga, lakini pia hapo hapo mimi naisupport Ruvu Shooting ambayo ni timu ya nyumbani kwetu kabisa Kibaha. Yeah.
Yanga mko Tunisia kule sasa. Mnaenda kumaliza swala ambalo mlianza hapa.
Yes.
Matokeo hapa yalikuwa kidogo sio mazuri.
Yeah.
Niambie mchezo utakuwaje huko, mtapata matokeo mazuri kweli?
Kimsingi mchezo utakuwa mgumu. Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezi kukuwepo. Mchezo utakuwa mgumu kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini ubora wa timu zote mbili. Faida ambayo tuko nayo nafikiri ni kwa sababu hatukuruhusu goli nyumbani. Kwa hiyo ni kama kule tunaenda kwenye game ambayo inaanza upya kabisa. Japokuwa naamini haitokuwa rahisi, lakini baada ya dakika 90 tutakuwa tumeelewa kama tumepata nafasi ya kusonga mbele au wenzetu wamepata nafasi ya kusonga mbele. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hivi, wale klabu ya Afrikeni wangepewa Simba wangepigwa nyingi sana.
Unajua mechi ikishaisha kuna kuwa na nadharia nyingi sana. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Yaani hata mtu kwa mfano ukimpasia pasi akakosa goli utasema mimi ile sikosi, lakini hata yeye pia labda alikuwa katika mazingira ambayo alitaka kufunga lakini ikatokea kinyume. Kwa hiyo hizo story lazima zitaibuka, ni mambo ya kawaida sana kwenye football, hasa inapohusisha Simba na Yanga. Lakini kiuhalisia jamaa sio wabovu. Unajua kwenye hizi knockout stage kinachofanya unapata matokeo ni mbinu. Walikuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha hawafungwi, wamefanikiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kivyovyote wakirudi kwao watataka kushinda, lakini pia na sisi tunayo nafasi ya kufanya chochote ambacho kitawezekana. Yeah.
Kuna mashabiki wengi sana wa mtaani huwa wanaongea, lakini wewe ni kwa sababu msanii unakuwa hauko sana kwenye masuala ya mpira.
Yeah. Yeah.
Mashabiki wengi wa Yanga wanasema kwamba kikosi chao kinapata matokeo ya shida sana.
Yeah.
Kipindi cha kwanza kinakuwa hakipati matokeo, lakini pia watu wengine wanasema kwamba labda Nabi uwezo umeisha na nini. Nataka uniambie kwa upande wako wewe, una nini la kuzungumza?
Oh, mimi siamini kwamba kocha Nabi uwezo umeisha, kwa sababu ujue katika makocha tulionao kwenye hii NBC Premier League, kocha Nabi ndo mwalimu pekee ambaye ameweza kucheza fainali ya Confederation Cup. Kwa hiyo huwezi kusema ni mwalimu mbovu, huwezi kufika hizo nafasi kwa bahati mbaya, yani nafasi ambazo zinahitaji uwe na mipango mizuri. Kwa hiyo kuto kupata matokeo katika michezo ya kimataifa, hicho ni kitu ambacho wanapitiaga walimu wengi. Mimi nataka kutolea mfano, umeona labda Guardiola na alivyokuwa Bayern. Bayern alikuwa anafanya vizuri kwenye Bundesliga, lakini alikuwa hajawahi kuchukua UEFA Champions League. Umenipata vizuri. Man City pia tangu Guardiola muda ambao amekuwepo Man City hajawahi kuchukua UEFA Champions League au mashindano yoyote yale ambayo yanahusisha labda vilabu vyote vya UEFA. Sio kwa sababu Man City ni timu mbovu, lakini zipo process. Man City ni timu ya ilikuwa ya daraja fulani ambayo yeye akawa anataka kuitengeneza ifikie katika mafanikio ya kimataifa. Kwa ni process za muda fulani. Watu wanatakiwa wasimpe sana pressure mwalimu. Yaani mimi naamini hivyo kwa sababu mwalimu kazi yake anamaliza kwenye uwanja wa mazoezi, anaweka mbinu zake na mipango yake yote kwenye uwanja wa mazoezi. Mwisho wa siku tunaingia uwanjani, nafasi Zinatengenezwa watu hawafungi. Unamlaumu vipi tena mwalimu? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, watu wasiangalie tu upande mmoja. Yule unajua ile ni ajira yake. Hawezi kufanya vibaya na wala sisemi kuwa ana uwezo mdogo, hapana. Ni mwalimu mzuri, lakini tunatakiwa kukubali kwamba tunakutana na wapinzani ambao pengine kuna level fulani wako nayo ambao sisi tunatakiwa tu ende nayo taratibu taratibu mpaka kuifikia. Yeah.
La mwisho, wewe ni msanii, mara ya mwisho umetoa nyimbo ya Simshirikishi Mtu kama sikosei. Imepokelewa vizuri sana. Walitegemea watu remix, hata Harmonize pia alisema hilo. Lakini kimya, shida ni nini mzee wangu?
Hakuna shida. Hakuna shida. Unajua ni process. Yaani wakati natoa shirikishi mtu ulikuwa hujui mimi nakuja na project gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea, vingine ukivisema sasa baadaye vitapoteza maana. Alafu mimi sio mtu ambaye ninapenda sana ahadi. Yaani mimi huwa ninaacha tu vitu vitokee. Naweza nikaahidi jambo, nikapitia dharura ambazo wewe hauzijui, lisifanikiwe nikaonekana kama nimeongopa. Kwa hiyo tusubiri, iwapo remix itakuja watasikia, iwapo kuna project nyingine zitakuja pia watasikia.
Unatakiwa ujiulize, Tanzania mfano wa kuigwa labda atakuwa ni Simba. Lakini Simba hajaipata hiyo haraka haraka. Yaani haijaja tu si klabu iko vizuri ikaenda hivi. Simba wenyewe waliaso. Kama mnakumbuka kipindi cha Amsa, mnakikumbuka kipindi cha Amsa. Akila akidondoka isi vita tano. Sijui wapi tano. Sijui nini, si unakumbuka? Lakini ilikuwa inawapa, si unaona, yani ilikuwa inawapa confidence na watengenezea uzoefu, experience mpaka leo hii wanafanya vizuri. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha, yani ni kipindi cha muda mrefu. Mimi nikisikia watu wanavyosema sijui Nabi sijui nini mchezaji fulani, hii ni swala la timu nzima. Sawa. Swala la kimataifa ni process. Kwa hiyo hata kama tukitoka, hata kama huko Club African tukafungwa, tunatakiwa turudi tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Uzuri wake msimu ujao hautakuwa kama msimu huu. Msimu ujao tutakuja kipindi tunajua kabisa bwana mashindano yao yanavyotaka na yanavyokuwa. Hivyo tu mzee.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho safari hii kikubwa sana, kitotokea kama kile kwa sababu ya usajili ambao wamefanya. Nataka uniambie kwa upande wako wewe, unahisi kwamba kwa kikosi hiki kuna matokeo ambayo yanapatikana sasa hivi, kitapatikana kikosi kingine ambacho tazani kwamba tunaweza kusema kwamba kina gharama kubwa kama hiki?
Inawezekana wachezaji wapo. Unajua changamoto sisi kuna ukanda hatuwezi kugusa kununua wachezaji, sijui unanielewa eh? Lakini wachezaji wapo, ni kwa sababu pia kiuchumi. Ushasikia hapa kuna mchezaji Mwarabu kaja kucheza hapa. Haiwezekani kumnunua. Unacheza na Al Hilal, kuna wachezaji watatu. Wote ni BB bro. Sijui unanielewa. Sisi hatujafika huko. Sijui unanielewa. Kwa hiyo inawezekana watu wakivunja benki wachezaji wanakuja. Uzuri sasa hivi tunajitahidi, hata miundombinu sio mbaya sana kama tulikotoka. Lakini wachezaji wale wa mimi naona kwanza mimi sioni kama Yanga wana mchezaji mbaya. Na Yanga kutopata matokeo ni kitu ambacho inabidi timu nzima, sio benchi la ufundi, sijui sio nini, hata wachezaji wenyewe wote kwa pamoja wanatakiwa kujiuliza. Kikosi kaka kina Aziz Ki, kina Morrison, kina Mayele, sijui kina Lomalisa, sijui kina Juma, kina nani, kina Bangala, kina nani. Unataka aje nani? Wachezaji sasa ndio wanatakiwa kuipambania timu. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu kusema za kweli, hata ukiangalia kuna mchezaji anaonyesha, kuna mchezaji anaonyesha. Kuna lawama watu wanampa Aziz Ki. Nakupa tu mfano uliopita. Mimi fan wa Messi. Messi msimu uliopita PSG alikuwaje? Si alivyoenda watu wakasema Messi ni basi.